Naam, Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022-2023 iliendelea Jumamosi ya Disemba 31, 2022, ambapo kulishuhudiwa michezo miwili ikipigwa katika viwanja viwili tofauti, ambapo mchezo wa kwanza Mtibwa Sugar walikuwa wakiwalika Young African Sports Club katika dimba la Manungu Complex kule Turiani mkoani Morogoro, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar, goli la Young Africans likitiwa nyavuni na Stephane Aziz Ki katika dakika ya 26. Lakini mchezo wa pili, Azam FC walikuwa wakiwalika Mbeya City FC katika dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulimalizika kwa Azam FC kuibuka na ushindi mnono wa magoli 6-1 dhidi ya Mbeya City FC. Magoli ya Azam FC yakitiwa nyavuni na Abdul Sopu dakika ya 22 na dakika ya 54, huku Prince Dube akitia nyavuni dakika ya 51, Kenneth Muguna dakika ya 56, Idi Nado dakika ya 71 pamoja na Mkandala dakika ya 90, na hivyo basi kuwawezesha Azam FC kuibuka na ushindi wa magoli 6-1, huku goli pekee la Mbeya City FC likitiwa kimiani na Richardson Ngodia dakika ya 78. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumamosi ya Disemba 31, 2022, ambapo Young Africans wameendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na jumla ya pointi 50, huku wakiwa na tofauti ya magoli 27 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club wakiwa na pointi 44, tofauti ya magoli ni 37 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya tatu ni Azam FC wakiwa na pointi 40, tofauti ya magoli ni 13 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars wakiwa na pointi 37, tofauti ya magoli ni 7 huku wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya tano ni Namungo FC wakiwa na pointi 25 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya sita ni Kagera Sugar FC wakiwa na pointi 24, michezo 19. Nafasi ya saba ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 24, michezo 19. Nafasi ya nane ni Mtibwa Sugar FC wakiwa na pointi 24, michezo 19. Nafasi ya tisa ni KMC FC wakiwa na pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 10 ni Mbeya City FC wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 11 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 21 wakiwa wamecheza michezo 19. Nafasi ya 13 ni Ihefu Sports Club wakiwa na pointi 17 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 14 ni Coastal Union FC wakiwa na pointi 16 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting FC wakiwa na pointi 16 wakiwa wamecheza michezo 18. Nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 ni Polisi Tanzania FC wakiwa na pointi 10 pekee wakiwa na michezo 18. Na huo basi ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumamosi ya mwisho kabisa ya Disemba 31 ya mwaka 2022. Panapo majaliwa tukutane tena mwakani 2023, panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo zinazojiri popote pale nchini Tanzania.